Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua wakati ambapo kesi yake inaendelea kusikilizwa kwenye bunge la Seneti, ambapo sasa siku ya leo maseneta wameanza kusikiliza kesi hiyo na ambapo shughuli hiyo itaendelea hadi siku ya kesho, ambapo taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Gachagua ameweza kupata pigo tena baada ya bunge la Seneti kukataa kuweza kumuondoa yule ambaye ni mheshimiwa ambaye ni gavana wa Siaya, namzungumzia mheshimiwa James Orengo kwenye orodha ya wale ambao ni mawakili ambao wanawakilisha upande wa bunge. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Rigathi Gachagua alitaka sasa wale ambao ni viongozi ama maseneta waweze kumuondoa mheshimiwa yule ambaye ni gavana wa Siaya, namzungumzia mheshimiwa James Orengo kwenye orodha ya mawakili ambao wanatetea upande wa bunge. Lakini sasa mambo yamekuwa mabaya zaidi ambapo sasa mheshimiwa James Orengo ataendelea kutetea wale ambao ni mawakili ama wale ambao ni wabunge, na ambapo taarifa zinaeleza kwamba sasa Orengo akizungumza baada ya kuweza kuwasilisha hoja yake ameweka wazi kwamba sasa Rigathi Gachagua aliweza kunyakua mali ya brother yake ama mali ya ndugu yake kinyume cha sheria, na anasema kwamba hilo halifai kuweza kuruhusiwa. Hata hivyo mambo yamekuwa mabaya zaidi ambapo mheshimiwa Rigathi Gachagua alitaka James Orengo aweze kuondolewa kwa sababu yeye ni mtu ambaye bado anafanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza, na yeye ni mtu ambaye bado ni governor wa Siaya. Itakuwaje ameteuliwa kama wakili aweze kuwasilisha ama kuwakilisha upande wa wale ambao ni wabunge ama upande wa mashtaka? Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba wamemtendea haki mheshimiwa Rigathi Gachagua ama yule ambaye ni mheshimiwa James Orengo angefaa kuondolewa mara moja? Ikumbuke kwamba upande wa Rigathi Gachagua unaongozwa na wakili mwenye haiba ya juu, namzungumzia mheshimiwa Paul Muite ambaye atakuwa anawasilisha tetezi zake upande wa Rigathi Gachagua. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Je, unafikiria kwamba Rigathi Gachagua ataweza kuponea ama safari hii mambo huenda yakawa mabaya zaidi?